So baada ya kumaliza ile project yetu ya blog, so project ya pili itakuwa nini? Expense tracker, ambayo tutakuwa tuna track nini matumizi ya kila siku. So kwenye matumizi ya kila siku hapa tunaanza kwenye part ya nini? Tunaanza kwenye part ya design, ndio part ya nini? Ya design. So kwenye part ya design hapa tunasema kutakuwa kuna kitu kinaitwa nini? API nini? API design. So kwenye API design kutakuwa kuna part ya nini? Kutakuwa kuna actor wetu wawili, kuna users, si ndio hivyo? Users, then part actor wa pili atakuwa ni expenses, ndio hivyo? Expenses, ndio hivyo? Kila user atakuwa na expenses zake. So kwenye user tutachukua detail, yani tutachukua email, yani schema ya user itakuwa email pamoja na password, si ndio hivyo? Password, si ndio hivyo? Email itabidi iwe unique ile kwa ajili ya kumtofautisha kila user, si ndio hivyo? Sema hapa kikala hii, si ndio hivyo? Na kwenye expenses hapa anasema hivi kwamba build an API for expense tracker. This allows you to create, lead users to create, read, update and delete expenses. Users should be able to sign up and log in. Each user should have own set of expenses, ndio hivyo? Kila user awe na expenses zake. So hapa expense tracker, users pamoja na task, ndio hivyo? So expense, so ana sign up, ndio hivyo? So kwenye sign up tutaangalia kwenye JWT authentication, sawa. Kwenye list past expenses, sawa, it's okay. Add expenses here. So kuna category pia. So kwenye expenses ndio hivyo. Kwa hiyo hata vitu vinavyohitajika kutakuwa kuna category, ambapo kwenye category ndo hizi hapa ambazo ametupa hizi hapa category, si ndio hivyo? So sorry, kutakuwa kuna hichi hapa kitu, then nikija hapa, yani hii ni kama enum ya category. So kwenye category kutakuwa kuna chapo kitu, pia kutakuwa kuna hichi hapo kitu, si ndio hivyo? Then kutakuwa kuna hichi hapo kitu, kutakuwa kuna hichi hapo kitu, kutakuwa kuna hicho, na mwingine anaweza akanalia akaingiza nini others, ndio hivyo? So hizo itakuwa kwenye upande wa nini expenses. So expenses pia itakuwa ina nini, ina tunasema ndaka labda say nimetumia 5,000 kwa siku. So the whole architecture tunasema let us say, si ndio hivyo? Let us say ndo huyo, sorry, huyu ndo mimi hapa, si ndio hivyo? Then nasema huyu si ndo mimi, then hapa, then huyu ndo user, si ndio hivyo? Then nakuja hapa nasema labda say kwa siku ya leo, si ndio hivyo? Labda tuseme nimetumia, si ndio hivyo? Nimetumia shilingi shingapi? Labda tuseme 10,000, si ndio hivyo? Kwa hiyo hii hapa tunasema quantity, si ndio hivyo? Au tuseme nini kiasi, si ndio hivyo, cha hiyo hela, si ndio hivyo? Au tunaweza kusema price labda, si ndio hivyo? So kwenye hiyo 10,000 labda nimetumia kwa ajili ya category fulani kutokana na category ambazo zipo, si ndio hivyo? Labda tuseme nimefanya kwa ajili ya grocery, si ndio hivyo? Grocery, si ndio hivyo? Then grocery, si ndio hivyo? Then baada ya kutumia kuna ile kwamba nimetumia shilingi 10,000 kwa ajili ya grocery. Then baada ya hapo, si ndio hivyo? Nimetumia labda naweza nikasema nikaweka nini details, ndio hivyo? Details, ndio hivyo? Detail, maelezo kidogo, si ndio hivyo? Labda nimetumia hii kwa ajili ya kiasi, kwa ajili ya kitu fulani, ambapo hii itabidi iwe ni string, si ndio hivyo? Kwa hiyo ni the same way ambavyo kila siku tunarekodi nini expenses zetu kwenye maisha ya kila siku. So ndo tunajaribu kufigure out kwamba tuna apply vipi kwa kutumia hii project. So tukianza hiyo part, so baada ya kujua nini hawa ndo actors wetu. So kuna actors wawili, kuna users pamoja na Expenses, ndio hivyo, na kila user anakuwa na expenses kivyake, si ndio hivyo, kwamba kila mtu ana belong kwenye expenses kivyake kutokana na request labda ya user, si ndio hivyo. Then baada ya hapo, ngoja nifanye document hapa, nasema expenses financial. So kitu kingine hapo, na ukiachana hapo, kunakuwa kuna kitu cha anaingiza nini date, si ndio hivyo, hiyo hela imetumika siku gani, si ndio hivyo. So hapa nitasema nini? Date, si ndio hivyo, nasema time, labda date, si ndio hivyo. Atataja nini siku ambayo ameitumia, amejaza hiyo expenses. Then baada ya hapo kwenye price, so price kwa namna ya kuiweka vizuri, tuseme price, tuseme nini amount, ndio hivyo, amount. Kitu kingine tunasema ndio hivyo date, amount, ndio hivyo, category. Then tunasema labda category, kuna pia kuna parts ya nini ya details, au unaweza nasema notes, si ndio hivyo. Then si ndio hivyo, labda tunaweza kusema nini. So ndo vitu kama hivyo, ndo basics kwa ajili ya project kwa kusimplify date, amount, pamoja na category, kwamba date, amount, details pamoja na category, si ndio? So ndo tunakuwa tuna kitu kama hichi hapa kwa ajili ya user huyu hapa. So kwenye expenses tunaongeza vitu hapa, maana tukija hapa tunasema kuna part ya nini ya amount, si ndio? Ambayo amount hii inakuwa ni namba, si ndio? Hii ni namba, si ndio? Na hatakiwa aingize amount ambazo ni negative number, si ndio? Then tunasema kwenye grocery, si ndio? Kwenye grocery tunasema nini? Kuna kitu pia kinaitwa category, nasema category, sorry, category ipo pale juu. Then kwa kuwa kuna details, labda unaweza kusema tutaziita notes kuhusiana na expenses hizo. So ataandika detail, labda nilitumia hii hapa kutokana na kitu fulani, si ndio? Then baada ya details tunasema date, si ndio? Date, si ndio? Nasema date hapa, date time, si ndio? So kwenye upande wa user hapa atakuwa na email pamoja na nini na password. Kwenye upande wa expenses ndio hivyo, kutakuwa kuna category, amount, details pamoja na date time. So ndio kitu kama hiyo. So hii hapa naweza nikaishusha chini hapa kidogo. So tunakuja part ya API design. So kwenye API design user yetu atakuwa na uwezo wa perform nini? Create, si ndio? Create expenses, read expenses, update, si ndio? Pamoja na delete. Delete kwenye upande wa nini? Wa expenses, si ndio? So tutaisogeza hapa, si ndio? Hapa tunasema nini? Nasema nini? Nini? Expenses, ndio? Expenses. So kwenye delete, kwenye ku create hapa tutasema endpoint yetu itakuwa API version 1 expenses. Kwa hiyo hapa ataweza ku create expenses. So kwenye create expenses inahitajika detail gani? Ili aweze ku create expenses ataingiza category, ndio hivyo, atajaza category, atajaza amount, atajaza detail pamoja atajaza na date husika, si ndio? Kwenye part ya ku read expenses, alafu pia hapa tutaangalia request body kwamba expenses zimekuwa created na nani. So kwenye kuread tunasema itakuwa API, sorry, itakuwa API, si ndio hivyo, API version 1, si ndio hivyo, expenses, ambayo hapa request yetu itakuwa get, si ndio hivyo, ila huku juu hapa juu request yetu itakuwa post, si ndio hivyo. So tukishuka hapa chini itakuwa API version 1 nini expenses, request yetu itakuwa nini put, si ndio hivyo. Na hapa chini nasema itakuwa API version 1 expenses, ndio hivyo, ila request yetu itakuwa delete, si ndio hivyo. So hapa hii ni reference ya API nini API design kwenye upande wa expenses. So kwenye upande wa users, ndio hivyo, user anaweza ka login, si ndio hivyo, kutakuwa kuna Tunasema user, si ndio hivyo? User kutakuwa kuna create, si ndio hivyo? Si ndio? Kwa sasa itakuwa create maana yake kutokana na document yetu hapa. So user ataweza kufanyaje? Anasema hivi kwamba anasema sign up as a new user. So user atakuwa anaweza ku sign up na ku log in, si ndio? So hapa tutasema API version 1, then users itakuwa ni post request kwa ajili ya nini? Ku nini? Ku login, si ndio? So tuweke hapa, shusha chini hapa kidogo. Hii tutasema request ya nini? Hapa tutasema nini? Login, si ndio hivyo? Alafu hapa chini itakuwa request ya nini? Ya sign up, si ndio hivyo? Ambapo sign up tutasema API version 1 users. So tunaweza tukasema labda hapa tukaita nini? Sign, labda sign up, si ndio hivyo? Tukaweka hivi. Then hapa ili kuna separation, yani kuna utofauti fulani, nasema hapa itakuwa sign in. Maana mara nyingi kama umetumia sign up inabidi utumie sign in ambayo itakuwa post request. So akituma post request hapa itatuma nini? Je request ku compare, je huyu user ana exist, sijui kama unanipata. So ndio hivyo. So kuna part ya API design kwenye schema, user atakuwa anaingiza nini? Email pamoja na password. Then kwenye expenses user atakuwa anajaza category, amount, si ndio hivyo? Ambayo itakuwa ni number au tuseme string, details pamoja na date time, kwamba hiyo nanili ameingiza siku gani hiyo hela yake, si ndio hivyo? So ukija hapa nasema hivi kwamba expenses tracker, expenses, HTTP request, database. So tukija kwenye machaguzi ya stacks kwa leo, kwenye machaguzi tuseme, si ndio hivyo? Text hapa tunasema technical nini? Technical stacks. So kwenye stacks tunasema kwenye maana tunatengeneza tu API, tunasema backend nini? Framework, nini? Framework, si ndio hivyo? Backend framework tutakayotumia nini? Node.js pamoja na Express.js. Kwenye nini? Kwenye upande wa database ndio kwenye database tutatumia nini? MongoDB, si ndio? Kwenye database tutatumia MongoDB. So ndio kitu kama hicho. So hapa atakuwa anaweza create. So hapa kabla haja create expenses lazima tu validate nini request yake kwamba huyu jamaa je ana belong kutokana na details zake, tuna validate. So tutatumia JWT. Kitu kingine, so kuna part ya kulo sign up, si ndio? Ku login na hizi part zingine. Anasema here features. So naangalia na evaluate kwamba tutakuwa sahihi. So anasema hivi kwenye generate, validate, authentication hapa sawa. List and filter your past experience. You can add the following filters. So kwenye nini? Kwenye part ya nini? Kwenye part ya kufilter hapa itakuwa kwenye part ya expenses, ndio hivyo? Kwenye get request. So kwenye get request, sorry, nishushe hapa chini. Kwenye get request hapa user, ndio hivyo, tutaweka query, si ndio hivyo? Query ambayo inasema user can filter based on. So tunakuja hapa tuna refer user anaweza filter based on past week, si ndio hivyo? Labda sema past week, si ndio hivyo? So kitu kingine user anaweza ka filter based on past month, si ndio hivyo? Past nini? Past month, si ndio hivyo? Past month, si ndio hivyo? Then kisha na past month kuna last three nini? Last three nini months, si ndio hivyo? Ukiachana na last 3 months kuna pia custom kwamba atakuwa anaweka start date na end date, kwamba kutakuwa kuna custom. So kwenye custom kuna start date pamoja end date and end ni date end date. So I do assume hapa kwenye upande wa custom date kutakuwa tunachukua query ambayo user ameijaza. So let us say kwa mfano au tufanye, sorry, kwa mfano tuweke mfano hapa, si ndio hivyo? Tunasema hapa tuseme localhost ya ngapi? Labda tuseme ya 5,000, si ndio hivyo? Tutaenda kwenye API, labda tuseme version 1, si ndio hivyo? Then tunasema expenses, si ndio hivyo? Expenses. So hapa kutakuwa kuna query.
Aki default by hapa tunamuonesha list zote, si ndio? So mbeleni tutasoma kuna kitu inaitwa pagination na filtering. So aki default hapo tunamuonesha hichi kitu, si ndio hivyo? So hapa tutakuwa tuna filter pia, then tutakuwa tuna filter request.query labda per month, si ndio hivyo? So tunasema labda start date, si ndio hivyo? Labda start, si ndio hivyo? Hichi hapa kitu tunasema start date sawa sawa na kitu fulani, si ndio hivyo? Then tuna combine labda end date sawa sawa na muda fulani, then tunamuonyesha result kutokana na hicho hapo kitu. So hapo inakuwa imekaa poa kwenye API design. So kuna custom, kuna ku add expense kwamba ili aweze ku add expense tunaweka hizo list ya hivyo vitu. So atajaza nini? Atajaza category, atajaza nini amount, atajaza detail, atajaza pamoja na date, si ndio hivyo? Kitu kama hicho. So add expenses, remove expenses. Kwenye ku remove expenses ata remove expenses kutokana na ID. Alafu sorry, hapa kuna mistake nimefanya. So hapa kwenye put ata update nini expenses kutokana na ID, si ndio hivyo? Na kwenye kudelete hivyo hivyo, hapa kwenye kudelete ata delete kutokana na expenses by ID. So pia kitu kingine anaweza kapata a single nini expense, ndio hivyo? A single nini expense by kwenye hapa kwenye read. So anasema hapa kuna read all expenses na read, anasema API version 1, ndio hivyo, expenses. Hii inafanyaje? Tunasema get ila ina read only one nini expenses by an ID. So hapa tunasema ataweza ku read by an ID. So tunakuwa tuna full structure hicho kitu hapo, si ndio hivyo? So hapa inakuwa ime save time na ime simplify. So jitahidi kabla hujaenda kupiga code uwe angalau umepiga part ya design kwamba je, actors wako, tunasema sorry, kwenye actors wako ni wapi, si ndio hivyo? Wanaotumia hiyo mfumo ni wapi, au useme object, si ndio hivyo? So kuna user, si ndio hivyo? Kuna expense, kuna sorry, kuna user, kuna expense, ambapo kila user atajaza email pamoja na password, si ndio hivyo? Then atajaza nini? Atajaza nini? Expenses. Kwenye expenses lazima ajaze categories, si ndio hivyo? Ajaze amount, ajaze nini, then ajaze na details pamoja na date time. So ndio kitu kama hicho. So kwenye part ya API design nakuwa tumeimaliza. Nasema you can use any programming language, it's okay. You'll be using JWT, tutasoma the protect endpoints and identify the requester. For the different expenses category, you can use the following list. Feel free to decide how to implement this as part of your yeah. So this is a beginner project. So ndio kitu kama hiyo. So baada ya kufanya hiyo nitafanyaje? Nitafungua bash kwa ajili ya create nini folder la project. So nitaenda kwenye folder la, ndio hivyo, documents, ndio hivyo, documents, then nitaenda kwenye folder inaitwa YouTube, si ndio hivyo? So nitaenda kwenye folder inaitwa nini, source code, si ndio hivyo? Source code, si ndio hivyo? Kwenye folder la source code nitaenda kwenye folder, nita create hapa, nita create folder ambayo nitaliita nini, expense, si ndio hivyo? Expense tracker, si ndio hivyo? Tracker, si ndio hivyo? Then nita cd, nita login kwenye hiyo folder husika hapa, then nita clear. So baada ya hapo kwamba tumetengeneza folder hapo, so baada ya kutengeneza folder tutaendelea part ambayo itakuwa ndo part ya code. So see you.